Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ni kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Kapteni Mstaafu George Mkuchika, kwa mamlaka aliyokasimishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria, amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya sita kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Hassan Nasoro Ngoma kuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida mkoani Singida. Anachukua nafasi ya Bwana Wilson Samuel Shimo ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Pili, amemteua Bwana Kamana Juma Simba kuwa katibu tawala wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Anachukua nafasi ya Bwana Toba Nguvila ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Tatu, amemteua Bi Faraja Pascal Msigwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Anachukua nafasi ya Bwana Abbas Kayanda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu. Nne, amemteua Bwana Bahati Jora mkuu wa katibu tawala wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro. Anachukua nafasi ya Bwana Lameki Michael Lusesa. Tano, amemteua Salum Alfani Mtelela kuwa katibu tawala wa wilaya ya Bunda mkoani Mara. Anachukua nafasi ya Bwana Jonas Nyehoja aliyestaafu. Sita, amemteua Bwana Agustino Chazua kuwa katibu tawala wa wilaya ya Gairo mkoani Morogoro. Anachukua nafasi ya Bwana Robert Francis Selasela. Wote wanatakiwa kuripoti ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dodoma siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020 saa 4 kamili asubuhi. Imetolewa na Katibu Mkuu Utumishi Dr. Laurent Ndumbaro. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.